Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Waziri wa Maji Juma Aweso amemwagiza katibu wa wizara hiyo Mhandisi Anthony Sanga kukaa na wakurugenzi wa mamlaka za maji nchini na kuja na gharama halisi zenye kufanana katika kuwaunganishia wananchi huduma za maji ili kuweza kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakiibuliwa na wananchi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Aweso wakati akizungumza na wananchi wa eneo la Njia Panda wilaya ya Moshi wakati wa ziara yake mkoani Kilimanjaro.
Leo tulikuwepo pale Mwika, nimetoa pesa mradi uanze mara moja. Nimekuja hapa Njia Panda. Njia Panda, huduma ya maji mnaopata sio toshelevu. Uzalishaji wa hapa Njia Panda ni lita 1,800,000, lakini mahitaji ya Njia Panda ni 2,100,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa lita 800,000. Kwa hiyo maji mnapata, lakini sio toshelevu. Leo hapa Vunjo, kwa maana ya Njia Panda, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatoa 1.3 bilioni kuhakikisha wana Njia Panda wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini ipo changamoto katika mamlaka zetu za maji juu ya gharama za uunganishaji wa maji kwa wananchi majumbani. Leo mtu anataka kuunganishiwa maji mita 2, mnaweza mkaa wote katika mtaa mmoja, lakini kila mmoja anapewa gharama yake. Haiwezekani. Tunamwelekeza katibu mkuu wa Wizara ya Maji apitie kwa maana wakurugenzi wa mamlaka zote za maji ili kujua gharama halisia ya kumuunganishia mwananchi katika kuhakikisha anapata huduma ya maji nyumbani kwake. Hili lazima tulizingatie. Hatuwezi kukubali kama Wizara ya Maji kwa maana ya viongozi kuona kila mwananchi anagharamia au anaunganishiwa maji kwa gharama kila mmoja tofauti. Haiwezekani. Tunatoa maelekezo hayo na inajulikana, ili muunganishie mwananchi maji kunahitaji kuchimbwa mtaro, kunahitaji chemba, kunahitaji mipira, na sasa hivi tuna viwanda vingi sana hapa nchini, gharama ya mabomba imekuwa nafuu. Tunataka gharama za uunganishaji maji majumbani ziangalizwe ili mwisho wa siku mwananchi apunguziwe mzigo aweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Vunjo oye! Mama Samia Suluhu safi! Nataka niwaambie ndugu zangu wana Vunjo, ikiwa kama mwenye dhamana ya Wizara ya Maji, tutashirikiana na mheshimiwa mbunge wenu na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji hapa Vunjo.